Tanzania, hello Zanzibar, hello PBA Pemba, mambo vipi? Mambo yanaendaje? Jina langu ni Dul Ra kutoka Small Digital TV. Leo hii ningependa kuwakaribisha katika chaneli yetu pendwa ya Small Digital TV, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare videos, ila pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyokuwepo hapo chini ya video kwa ajili ya notification tofauti tofauti. Today nimekuja katika kijiji cha Pembeni Kizomwe kwa ajili ya kupiga story na kushare mambo mbalimbali na kijana mmoja hivi matata sana ambaye ana talenti kubwa katika tasnia hii ya kaswaida, na tutafahamu mengi kuhusiana na yeye. Tafadhali, ili kujua mengi usiondoke katika chaneli yako na fuatilia kipindi hichi mpaka mwisho. Ustaz Hamadi, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Freshi tu.
Karibu tuweze kuzungumza mawili matatu, uzungumze na wapenzi watazamaji wa chaneli yetu. Ustazi, karibu ukae.
Inshallah tuko pamoja.
Kwa faida ya watazamaji ningeomba ujitambulishe jina lako na kazi unayofanya.
Kwa jina naitwa Ustazi Ahmad Omar Abdallah, natoka visiwani Pemba. Kazi ambayo kwamba ninaifanya ni tasnia ya kasida hapa visiwani Pemba.
Okay, Ustazi Hamadi, tungependa kujua historia yako fupi kuhusiana na kazi ambayo unaifanya. Kasida yako ya mwanzo Ustaz Hamadi uliifanya katika mazingira gani na ni changamoto gani ambazo ulizipitia wakati unataka kurekodi kasida yako ya kwanza?
Kwa kweli kumbukumbu zangu zinavyonijia, kaswaida ya mwanzo ambayo kwamba nilifanya ni kaswaida ya mahaba, na changamoto nilipitia changamoto nyingi sana. Nakumbuka wakati nipo kwa producer nataka kufanya ile kazi, yani kwa kweli ndugu mtangazaji, ya kusikitisha sana, ilikuwa nina hofu kubwa sana, kubwa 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 kubwa. Yani siku ile ndio kwenda pale kwenda kurekodi, yani nilirudishwa kwa sababu kwa kama unavyojua hofu ilikuwa ni kubwa, mpaka producer yeye mwenyewe akanambia kama da, jamaa yangu itabidi ni bora urudi kwanza ukajipiki ndio uje uendeleze kufanya kazi.
Okay, kabla ya kazi yako ya kwanza Ustaz Hamadi, ulitambuaje kwamba una kipaji cha kuimba kaswaida?
Kikweli ndugu mtangazaji, mimi kutambua kama na kipaji ama kutambuliwa kama na kipaji, nakumbuka ilikuwa nipo madrasa ambayo kwamba ilikuwa nikisoma mimi madrasa hizi za hizi madrasa zetu hizi ndogo ndogo ambazo kwa tunasoma za Qur'ani. Nakumbuka kipindi kimoja niliwahi kukaa hivi katika sehemu ninasoma soma. Kuna ustazi wangu mmoja alikuwa akinisikiliza jinsi gani vile ambavyo kuwa ninasoma, na alitambua kama kweli mimi nina kipaji, ndio maana akanyamazisha wanafunzi na alitaka kunisikiliza vile ambavyo ninasoma.
Ustaz Hamadi, watu wengi sana wamekuwa wanasema kuwa wewe unakopi sana na unayemkopi ni Ustaz Hafizi. Unawajibu nini hawa ambao wanakuambia unamkopi Ustaz Hafiz?
Naambia tu wadau wangu, wasikilizaji, watazamaji, ndugu washabiki, nawaambia tu si kama Ustaz Hafiz labda kama namkopi kwa ufanyaji wake wa kazi, hapana, bali tu ninatumia akili yangu ndio ninaleta vitu vile pale kama vinakuwa vina mguso tu kidogo na Ustaz Hafiz, si kama ndio namkopi Ustaz Hafiz kwa kweli.
Ustaz Hamadi, ni kwa sababu mimi ni mdau na mfuatiliaji wa haya masuala ya sanaa, niliingia YouTube nikaona umeachia kazi yako mpya ya Husda. Ni kazi ambayo binafsi ilinivutia sana na ni kazi nzuri, umeandika vizuri, mashairi umeyapangilia vizuri na ni kazi ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi.
Na kiupande wangu nimeipa asilimia nyingi sana kwamba ni kazi zangu, ni miongoni mwa kazi zangu pendwa sana. So kwanza tupe idea ya hii kazi ilikuwaje?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli kuzungumza ukweli kiuhalisia, yani kazi hii toka kuiandaa mpaka kufikia kutoka ni akili yangu mimi tu ndio ilionituma na nikafanya kazi hii ambayo kwamba sasa hivi unisikia. Nilikusudia kuwapa jamii kwa sababu kama unavyojua husda ni nyingi sana ambazo kwamba zinatendeka katika jamii.
Okay. Na unasema kwamba hii kasida uliimba kwa ajili ya jamii. Nataka kujua labda nyuma ya pazia ni kwamba husda, yani umeongelea husda, hili swala lilishawahi kukukuta ama ndo kama ulivyosema tu umeimba tu kwa ajili ya kuiwakilisha jamii, hakuna kitu nyuma ya pazia hapa? Kwa sababu watu wengi wanaongea hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na tafrani kidogo, kulikuwa na matatizo ya hapa na pale yaliyokukuta na watu walikuwa wanaongea mambo mengi, alafu mwisho wa siku tukaja tukaona umeachia kazi yako mpya hii na inaitwa Husda. Hakuna uhusiano wowote kati ya hii kazi na yaliyokutokea hapo nyuma?
Unajua kwa kweli hicho kipindi cha nyuma nilitokea kuumwa sana, lakini sasa najua kama ni mitihani Mwenyezi Mungu akishampangia mja kumfika huwa inamfika, ila nashukuru mitihani ile iliniondokea. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kazi hii kuiachia si kama nilijikusudia mimi kwa sababu ya kwamba labda kuna mtu alinihusudi, hapana.
Okay, basi Ustaz Hamadi, ni kushukuru kwa muda wako na nakutakia kazi njema. Naam, wapenzi watazamaji wetu, tulikuwa naye Ustaz Hamadi Omar kutoka katika kijiji cha Pembeni Kizomwe, kutoka katika Almadrasatu Alkahfi. Tumepata kujua mengi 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 kuhusiana na yeye, historia yake, kazi anayofanya na mpaka sasa alipofikia, na niwatakie jioni njema.